Mstari wa 26 nasoma, muwe na hasira ila msitende dhambi. Amen.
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 Muwe na nini? Lakini msitende nini? Haleluya.
Amen.
Mimi napendaka watu wakiniangalia mumangolo laini kuu. Hapa ni baba ya Yesu mtete bope. Mungu ananiangalia mimi. Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Kwa hiyo Biblia inaruhusu mtu kuwa na hasira lakini asitende nini? Dhambi. Ujumbe wangu na somo langu katika mchana wa leo tutaongelea kuhusu hasira. Sema hasira.
Hasira.
Sema hasira.
Hasira.
Katika Kifaransa mwambie hapo hasira ni la haine. Ndio nini Kifaransa?
Kolere. Kolere.
Colère. Colère ilokwa kabisa. Colère. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika Bembe ndio nini mama Feza? Katika Bembe ndio nini?
Ilokwa.
Bongwa au ilokwa?
Ilokwa.
Ilokwa hii hasira mtu abimba bimba mali.
Ewi. Ewi. Bongwa. Bongwa ele chuki.
Bongwa ile chuki.
Ele wivu, wivu ichuki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ibongo.
Leo tutasema habari kuhusu hasira.
Hasira.
Wafaransa wamesema colère. Wabembe wamesema ilokwa. Warundi wangekuwepo hapa wangetuambia kwenye Kirundi. Ishavu. Katika lugha yetu ya nyumbani ishavu. Hasira. Hasira ni pepo. Nifuate. Hasira ni pepo. Biblia inasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Watu wengi wamekuwa na hasira. Wakristo wengi wamekuwa na hasira. Watu wengi katika maisha wamekuwa na hasira. Waume na wake, ndoa za watu zimeharibika kwa ajili ya hasira. Ndoa za watu zimeharibika kwa ajili ya nini? Ya hasira. Mwanamke na mwanamume wamepanda milima na mabonde kutafuta pesa, wakiwa na shughuli zao wawili, wakipatana vizuri, wakiwa umoja kwa umoja, lakini wanapopata pesa hizo, wakikorokana kidogo tu, hasira ikitokea, kila kitu wanafanya nini? Wanaharibu. Wanafanya nini? Wanaharibu. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya hasira. Pepo ya hasira inawaingilia, wanaharibu vitu ambao wamevitafuta baada ya miaka baada ya miaka, lakini hasira ikitukia kati ya wao wawili, wanaharibu kila kitu. Kama ni mtaji ambao walio nao, kama ni kugawana, wanagawa. Kama ni vitu vya kupana, wanapana. Kwa hiyo kazi ambao wamefanya baada ya siku nyingi, hasira ikiingia kati ya wao wawili, wanakwenda kuharibu. Kwa hiyo hasira ni pepo. Bwana Yesu aturumie. Mwanamke na mwanamume wameoana vizuri, ndoa yao imekaa karibuni miaka miwili mitatu wasipate mtoto. Wanaenda kwenye maombi, wamepanda milima, wameleta agizo kwa watu wa Mungu, wameleta mahitaji kwa watu wa Mungu. Jamani, mtuombee Mungu ili tupate mtoto. Watu wa Mungu wamekaa hapo, wamewafanyia maombi usiku na mchana. Bahati nzuri mama amepata mjamzito, mama amepata mimba. Kama mama yangu amesimama hapa ameshuhudia vizuri tu. Lakini baada tu kitambo, wao wawili wakikorogana nyumbani tu, mwanaume anafikiria kusema ya kwamba hata huyo mtoto sio wangu. Huyo mtoto sijua kama umetoa wapi. Pengine wakati ulipokuwa ukienda Moriare ndipo kwenye patikana baba huyo mtoto. Asili kifiki inaharibu kila kitu. Inafikiria muda mpaka baba anakwenda kumkana mtoto amemzaa yeye. Kwa sababu ya nini? Ya hasira. Kumbe hasira ni nini? Ni pepo. Bwana Yesu aturumie. Mwaka huu ningependa wachane na hasira.
Maana mwaka uliopita 2025 hasira imekusumbua sana, na ndipo maana inawezekana kufanikisha kwa sababu ya hasira uliyokuwa nayo.
Amen.
Lakini watu wanapoteza mambo mengi kwa ajili ya nini? Ya hasira. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hasira sio nzuri. Hasira ikipanda katika nyumba, mambo yote yanaharibika. Au mwanaume au mwanamke, awe nani, awe mtoto, hata mtoto nyumbani ana uwezo wa kuharibu kila kitu hasira yake ikipanda. Kwa hiyo watu wanaweza wakasema kwamba huyu mtoto ameingiliwa na pepo, ni hasira tu. Kwa hiyo hasira ni pepo moja, lakini Biblia inasema ya kwamba tuwe na hasira lakini tusitende nini? Dhambi. Unapofikiria kiwango cha kumkana mtoto unafanya dhambi. Unapofikiria kiwango cha kuharibu kile ulichokifanya unafanya dhambi. Kwa hiyo Biblia inasema uwe na hasira lakini usitende nini dhambi. Lakini elewa kwamba hasira ni pepo. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Paulo ameandika mambo hayo kwa ajili ya kanisa la Efeso. Kanisa ambalo lilikuwa vuguvugu. Kanisa ambalo lilikuwa na mambo mengi sana. Efeso ilikuwa mji mzuri ambao ulikuwa katika, tuseme kama vile watu ambao wana zoezi ya kufika Uvira. Uvira ni seta nzuri sana ambao watu wakitoka Rwanda wanaingia Uvira, watu wakitoka Bukavu wanaingia Uvira, watu wakitoka Burundi wanaingia Uvira, watu wakitoka kwetu Baraka, Fizi wanaingia Uvira, hata watu wanatoka Tanzania wanaingia Uvira. Kwa hiyo ni senta nzuri tu. Na ndivyo ilivyokuwa nchi ya Efeso. Palikuwa senta nzuri ambao watu walikuwa wakifanya wakitoka huko na huko wanakusanyika katika mahali pale.
Nitawauliza wenye
Lakini unakuta watu wa Efeso walikuwa wagumu na walikuwa na hasira na walikuwa na mambo mabaya walikuwa wakiwafanyia watu. Ndipo Paulo aliambia, jameni, muwe na hasira lakini msitende nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unapopata wageni mmekuwa na hasira kwa wao na mkifanya dhambi, mkitenda dhambi, Mungu atawahukumu. Akawatuliza watu wake. Hasira yao isiwake nini? Isiwake moto. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hasira ni kitu kibaya sana. Hasira ni kitu kibaya sana tena sana. Usikubali kutumikishwa na hasira. Amen.
Amen.
Usikubali kutumikishwa na hasira katika maisha yako. Kwa maana hasira inakutenga wewe na nani? Na mchungaji. Hasira inaweza kukutenga wewe na mchungaji wako. Hasira tu. Mimi sioni kwamba mchungaji anafanya vizuri. Kwa hiyo unaweza kuwa na hasira na mchungaji na wala usiungame. Hasira inaweza kukufanya wewe kuwa tofauti na mchungaji wako. Kwa hasira tu. Hata huwezi kumuona vizuri. Hata akipita unamwona, huyu sio mchungaji bwana. Kwa sababu umefanyaje? Umekuwa na hasira katika maisha yako. Hasira inaweza inakutenga wewe na watu wengine. Hasira inaweza ikakutenga wewe na watu wengine, hata na familia unayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu waliokuwa na hasira wanaweza kujitenga na wanajitenga hata na familia. Hasira ikiingia kabisa katika maisha ya mtu, hawezi kuona hata mmoja mzuri katika familia. Kila mtu ni mbaya kwake, kwa sababu pepo ya hasira ilimuingilia ilokwa. Unaona bwana? Hasira ikiingia kabisa, unaona familia watu wote wanakuchukia kwa sababu ya hasira. Hauwezi kuongea hata na mtu mwingine. Hasira imeruka kabisa. Ogopa pepo ya hasira. Hasira inaweza kukutenga wewe na familia, wewe na watoto, wewe na mke wako, wewe na mume wako, wewe na vijana wako. Hata kanisani hasira inaweza kukutenga wewe na wachungaji. Haleluya. Hasira inaweza kukutenga wewe upate uwepo wa Mungu. Mtu ambaye ana hasira hawezi akapata uwepo wa Mungu. Mungu hawezi kuingia kwa mtu mwenye kuwa na hasira. Kwa maana gani? Atakuta moyo wako umeharibika. Atakuta moyo wako hauna amani. Moyo wako umejaa hasira. Uwepo wa Mungu hauwezi kukaa kwa mtu ambaye amekuwa na hasira. Hasira inaweza kukutenga na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ogopa pepo ya hasira. 2026 usikaribishe hasira katika maisha yako. Ilokwa.
Mwaka wa 2026. Hata nyumbani watoto wetu wana hasira, mabinti wetu wana hasira, vijana wetu wana hasira, waimbaji mna hasira, waimbaji kwa Bethsaida mna hasira, ndio maana msimame watu ambao wakamilike tatukosongolwa beju twana pitwa na bibi byetu no ule punguza hasira unayo, punguza hasira mwaka wa 2026. Hasira inaweza kukosesha wewe usipate nini? Baraka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hasira inaweza ikakukosesha wewe ufalme wa mbinguni. Hasira inaweza ikakosesha wewe ufalme wa mbinguni. Maana watu wenye hasira waweza wakapata ufalme wa mbinguni. Mambo mengi umeacha, wewe sio mzinifu, wewe sio mchawi, wewe unakaa hapo unamtolea Mungu zaka vikumi kila siku. Lakini sasa kuna kitu ambacho kimekuwa mbele zako ni hasira. Hasira imejenga ukuta katika maisha yako. Hasira imeweka kibambazi katika maisha yako. Na hiyo inaweza ikakukosesha wewe hata ufalme wa mbinguni usipate. Lakini ninaamini kwamba utakaposikia neno hili la Mungu katika mchana wa leo, utakwenda kubadili maisha yako. Utakwenda kuelewa hichi ambacho ninachokifanya ni vibaya. Kwa hiyo punguza hasira yako ili siku moja upate ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ndugu zangu, hasira ni mbaya. Biblia inasema uwe na hasira lakini usitende dhambi. Lakini kulingana na hasira watu wanafanya dhambi kupitia nini? Hasira. Watu wanabomoa vitu walivyovijenga kwa sababu ya hasira. Watu wanakataa watoto kwa sababu ya hasira. Watu wanaunguza manguo kwa sababu ya hasira. Watu wanapiga watoto vikonzi vya ajabu kwa sababu ya hasira. Hiyo ni shida. Unakuta mtoto anawekwa chini ku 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 kwa sababu ya hasira. Na ungame kwenye mtoto. Hasira isikufanye ufanye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Mikono.
Hasira ni pepo mbaya sana. Hasira ni pepo mbaya. Hasira itakukosesha wewe kupata hata baraka.
Yenye mikono pale.
Hasira itakukosesha wewe kupata hata nini? Baraka.
Amen.
Ukiwa na hasira huwezi ukapate baraka. Kwa maana gani? Si unanuna Bwana. Baraka za Mungu haziwezi kuingia kwa mtu ambaye amenuna. Baraka za Mungu zinaingia kwa mtu mwenye kuwa wazi. Wokovu 44 kunasema tu watu huru, huru kweli katika nani? Katika Yesu Kristo.
Katika Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tu watu huru, huru kweli katika Yesu nini? Kristo. Lakini wewe hiyo huru, huru, huru hauna hayo. Wewe kazi yako ni hasira tu. Ule usipokula ni kununa. Ushiba usiposhiba ni kununa. Ujaze manguo nyumba nzima, begi nzima ni kununa. Ufanyiwe nini wewe Kristo? Badili maisha yako, toa hasira katika maisha. Toa hasira. Ukiwa na hasira unaweza kukukosa hata ufalme. Maana hasira si nzuri, ni mbaya. Kama ni kali, diminua. Haleluya.
Amen.
Sisi ambao tuna magonjwa ya pressure, tukiona kwamba inapanda, unakaa kwanza chini kidogo. Unamwambia mwanamke, nipatie maji. Unachukua maji unakunywa. Ikisha tulia unakuwa bien. Ndio kisa hasira ilipo. Hasira ikipanda katika maisha yako, tulia. Tulia kabisa. Na ukituliza, wakati unapotuliza hasira unamwambia Mungu, nitulize hapa, na Mungu anakutuliza na utachukua laini nzuri. Amen.
Amen.
Hasira ni pepo mbaya. Hasira ni pepo mbaya. Usikubali kuchukua roho uchafu ya hasira. Utakosa baraka. Soma Wagalatia. Tuone mambo ya hasira. Wagalatia 5:20. Tuone habari za Paulo kwa Wagalatia 5:20. Tuone habari za Paulo. Soma Wagalatia 5:20, maandiko yanasema.
Kitabu cha Wagalatia 5:20.
20.
Katika jina la Yesu Kristo tunasoma.
Soma.
Ibada ya sanamu, chawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka na mwisho ni uzushi.
Aha. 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 Ni uzushi.
Neno la Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Mahali kuna hasira kunapatikana mambo haya yote. Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Unanifuata hivyo?
Ndiyo mchungaji.
Mahali kuna hasira kunapatikana mambo haya yote. Kama mtu ana hasira ana ugomvi. Amen.
Amena.
Usipokuwa na hasira huwezi kuwa na ugomvi na mtu. Kama mtu ana hasira ana chuki. Kama mtu hasira ana uzushi. Kama mtu ana hasira ni mchawi. Amen.
Amen.
Kuna hasira ambayo inakwenda, yani inakwenda kufikia mtu mpaka kuwa mchawi. Ana shughuli hoja. Kwa sababu ya hasira unasema hivi. Ana shughuli hoja. Au akaja mchuma ngazo hoja. Ana shughuli. Kwa sababu ya hasira unakwenda kuwa mchafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pahali pana hasira pana masengenyo, lokambo. Pahali pana hasira kuna nini? Kuna masengenyo. Yaani mtu akipita ni hasira hiyo ambayo inafanya watu wafanye hivyo. Mahali pana hasira pana masengenyo. Mahali pana hasira pana nini? Pana masengenyo tena makali. Na mahali pana hasira pana kiburi. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Ndugu zangu, hasira ni pepo mbaya. Ukiwa na hasira haya yote mambo yanapatikana katika maisha yako. Una ugomvi, una chuki, una uzushi, una uchawi, una masengenyo na una kiburi. Hasira inakupamba uwe na mambo haya yote haya, hasira. Kwa sababu ni pepo kali ambayo inakuingia. Ukiwa na hasira uweze kosa masengenyo. Ukiwa na hasira uweze kosa uzushi bope. Ukiwa na hasira lazima utoe uzushi kwa watu. Ukiwa na hasira lazima uwe na kiburi. Hasira inakwenda kukufanya uwe kuwa na kiburi. Hasira inakwenda kufanya uwe chawi. Kwa sababu ya hasira kuna mambo mengi ambayo utatoa. Utalaani watu kwa ajili ya hasira. Hasira ikifika unalaani watu. Unawaambia visivyowezekana. Unashughuli wewe. Washeta kanitoka kwenye mweno jamaa. Unasema hivi kwa ajili ya nini? Ya hasira. Bwana Yesu atuhurumie. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ngoja nikupe kitendawili kidogo. Siku moja bwana mmoja alikuwa katika nyumba yake. Alikuwa tajiri, alikuwa na biela kidogo hivi. Alikuwa na gari yake pale nyumbani. Sasa mke wake alikuwa mgonjwa wa presha ya kushuka. Siku nyingi sana anaelewa kwamba huyu mke wangu ana presha ya nini? Ya kushuka, si yule ya kupanda. Ikawa wakati wa jioni walipotoka kazini, wakaandaa meza vizuri, wakala wakamaliza. Lakini unajua nyumbani lazima kuwepo na tumtego mtego kidogo ambao shetani amefanya kwa ajili ya watu wa Mungu. Ukatokea katego kidogo hapo, wakaanza kukonyezana. Wakaanza kufanya nini? Kukonyezana. Yaani wakaanza kutoa mambo mabaya katika vinywa vyao. Huyu akaanza kutoa vibaya, huyu akaanza kutoa vibaya. Hasira ikamwingilia mama, hasira ikamwingilia baba. Ikawa huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Mmoja anachukua kiti anaweka hapo, mwingine anachukua kiti anaweka hapa. Huyu anasema vya kwake, huyu mwingine anasema vya kwake. Hasira ikapanda huyu, hasira ikapanda huyu. Mpaka wakafikiria muda wa kulala. Wakati walipofikiria muda wa kulala, hakukuwa ya kusema kwamba bwana tufanye hivi. Huyo kuingia kwenye kitanda kuchukua shuka yake anajifunika. Huyo kuingia kitanda kuchukua shuka yake anajifunia. Wakalala hivyo. Mwanamke alikuwa akilala nyuma, anachukua ni shuka lake akalala huko, baba naye akalala huko. Hakuna wa kusemesha mwenzake. Hiyo siku hakuna maombi, vya maombi hakuna hivyo. Ni kulala tu na hasira, kila mtu na vyake tu. Huyu apende mwili wa huyu Huyu hata mguu wa huyu si mguu huyu. Yaani wanasema kama vile Wafaransa wanasema distance, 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 distance. Yaani wanasema kama Wafaransa wanasema distance, yaani huyu anasema distance, mwingine distance. Wakalala hivyo. Lakini ilipofika usiku wa manane, huyu mama huyu ambaye amelala hapa, kumbe amelala na hasira kali, na mtu ambaye ana pressure ya kushuka, mambo yakafika hapo. Mama akaanza kuaga. Wakati mama alipoanza kuaga, hakupata hata muda wa kusema. Alikuwa anasema tu kwenye nini? Kwenye mikono. Alikuwa anasema kwenye mikono. Sasa mume wake anapoona kwamba yeye anamtupia mikono kwake, tena anasogea, anasema distance. Anajifunika kabisa. Ikafikiria mpaka muda mama akapoteza roho hapo hapo. Sasa baba akaamka asubuhi, kadhani kwamba mke wake amelala hana shida hapo. Akaamka asubuhi, akaoga, akafanya chochote, akachukua gari akaenda kazini. Kumbe ameacha mama amefanya nini? Amefariki. Hatari, hasira, pepo. Ameacha mama amefanya nini? Amefariki. Ameenda kazini tu, hana shida. Anajua kwamba amelala ni kawaida tu. Ameenda kazini. Alipokuwa kazini sasa, watoto sasa walipoingia nyumbani kuja kuchunguza sasa, wamekuta mama yao amelala. Huyu mtu amke amelalaje? Najua watoto, kuna watoto ambao wanazoea baba na kuna watoto ambao wanazoea mama. Kulikuwa ni mmoja lilifika mpaka likafika kwenye mama yake, likafunua mpaka lishuka. Likaona kwamba mama yake amelala. Amelala lakini angoroma. Akatoka nje akaambia wengine, mama amelala lakini angorome, amelala tu. Vitoto vilipoingia nyumbani kwenda kukuta chumbani mama yao amekufa. Vikatoka vikaanza kulia. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Pigeni simu kwenye kwa baba huku. Baba, mama amefariki. Hapana, ni uongo, hajafariki. Nimeacha amelala. Amefariki. Mwanamume kurudi kuta mme wake amelala, amekufa. Hasira. Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie. Hasira imefanya nini?
Huruma. Imepanda imefika.
Imefanya dhambi. Hasira ambayo amelala nayo mpaka mama amefariki. Amekuja akaanza kusema yale yaliyotokea yote jioni kwa watu. Kasema kwa mama watoto amefariki kwa sababu vitu ambavyo tulivyosema jioni jana ndivyo maana amefariki, amekufa na hasira. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Hasira ni mbaya sana. Haleluya. Hasira ni pepo. Kwa hiyo mwaka wa 2026 ningependa toa hasira katika maisha yako. Uwe mtu huru, huru katika nani? Katika Kristo Yesu. Biblia inasema ya kwamba usiwe na hasira. Shetani kazi yake ni kuleta hasira. Na shetani anavunja na anabomoa. Kila ambacho kinachojengwa shetani anabomoa na anaangusha. Kwa sababu analeta hasira ndani ya watu wa Mungu. Ili vile ambavyo vilivyojengwa vifanye ni vibomolewe, vianguke ili apate nini? Sheria. Bwana Yesu aturumie.
Huruma.
Ondoa hasira ndugu zangu katika mchana wa leo. Toa hasira kabisa. Kwa sababu shetani anaua na anaharibu. Hiyo ni roho ya upumbavu ambayo inakwenda kujaa kwa watu wengi. Hiyo roho ya hasira inajaa kwa watu wengi makanisani. Na watu wanaishi makanisani wana hasira kama hizo. Tawicho songolo hapa. Mimi nikisema vya kwangu ni hivyo hivyo tu. Hapana. Kubali mashauri ya watu. Kubali mashauri ya watu. Hasira yako si wake. Hata manyumbani kuna wababa ambao wapate ushauri. Kuna wamama wapate ushauri. Hususan mahali hapa tulipo ndio, yani ndio ajabu sasa. Mahali hapa tulipo ndio angalau hata nyumbani. Sasa hapa tulipo hapa, mtoto ana vya kwake, mama ana vya kwake, kijana ana vya kwake, na akipanda anapanda kama vile volka. Hebu punguza hasira. Punguza hasira katika maisha yako. Unaweza ukakose baraka. Unaweza ukakose mbingu. Unaweza ukakose kila kitu kwa sababu ya hasira. 2026, badili maisha yako. Kama hasira yako inatumikishwa kwa 80, shusha hasira yako ingie hata kwa 40, isipate hata point. Utakaa vizuri katika safari tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hasira inasumbua watu katika makanisa. Toa hasira mahali ulipo.
Hasira inaweza ikakukumbusha hata mambo yaliyopita zamani. Hasira inaweza kukukumbusha hata watu waliokufa zamani kwa sababu ya hasira. Lakini nimekuambia kwamba ondoa hasira katika mwaka wa 2028. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana tujue maisha yetu yako wapi. Tujue maisha yetu. Tasoma hicho kitabu cha Waefeso hapo, utashuka hapo. Biblia inasema ya kwamba usijisumbue na mambo mengine. Ondoa hasira, maana ujue kalenda ya maisha yako. Unaweza ukafa na hasira na usifike wapi? Mbinguni. Mungu hawezi kukubali tu hasira. Lakini tunasubiri hasira ya Mwenyezi Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu yeye anasema kwamba siku moja hasira yake itawaka juu ya nini? Ya dunia. Amen. Na hiyo haitakuja kutuangamiza sisi. Itakuja kuangamiza wale wafanya nini? Watenda nini? Maovu. Ndio wataangamizwa na hasira ya Bwana. Kama vile alivyoangamiza Sodoma na nini? Na Gomora. Hasira ile ya Bwana. Kama vile alivyofanya vipande vya nini? Vya Lutu. Kama vile alivyofanya Marekani wapi? Los Angeles. Alishusha moto mpaka Los Angeles yote ikaribika. Ikongua. Hiyo ndio hasira ya Bwana hiyo. Lakini sisi Biblia inasema tuwe na hasira lakini tusitende nini? Dhambi. Kwa maana hasira ni kitu kizalikio. Siku moja Yesu anaenda kuingia Yerusalemu. Anatembea na wanafunzi wake wakina Petro, wakina Yohana, anaingia nao, anatembea nao. Akatamani kwenda kuingia katika hekalu. Akatamani kuingia katika hekalu. Akaenda pamoja nao akaingia kwenye hekalu. Amekuta kwenye hekalu kuko watu wanabadili fedha, bashanje, si ndio hivyo? Anakuta watu wanabadili fedha. Watu wanauza vitu katika hekalu. Biblia inashuhudia kwamba akajazwa na hasira. Akafanya nini? Akapindua meza. Kupindua meza ni kuvuruga vuruga kila kitu, kama vile watu walivyokuwa kambini, walivyokuwa akiona makazi anafanya. Makazi akifika sokoni anaenda na vuruga vuruga vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote, vitu vyote na kuvunja na kuvunja. Ndio Yesu alifanya. Alipofika katika hekalu akabadili mameza. Lakini baada ya hao hasira yake kufanya muda ikateketea. Amen. Alipenda kuwafundisha watu, ili ilikuwa somo. Yaani mnapokuwa katika hekalu muheshimu hekalu la Bwana. Sio nyumba ya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu mpendwa, ninapenda kuambia mwaka huu wa 2026 uondoe hasira. Maana hasira hiyo ni roho ya upumbavu. Wengine wamemwacha Mungu kwa ajili ya nini? Ya hasira. Hasira inatoa mtu katika malengo unayo kabisa. Unapokuwa na hasira, haleluya. Haleluya kanisa.
Amen.
Unapokuwa na hasira unakuwa ni ibada la sanamu katika maisha yako. Amen. Unapokuwa na hasira una ibada la sanamu, unaabudu miungu. Hasira ni ibada la sanamu. Hasira ni ibada la sanamu kabisa. Na usipoelewa hasira kwamba ni ibada la sanamu ni shida. Unaweza ukafanya ibada la sanamu pasipo wewe kuelewa. Unaweza kuabudu miungu pasipo wewe kuelewa. Kwa hasira tu unaweza kufanya ibada la sanamu. Hasira inafanya mtu hata kutafuta madawa. Hasira inamtuma mtu hata kwenda akitafuta madawa. Hasira tu. Kwa hiyo unakwenda kusimama katika ibada la sanamu pasipo kuelewa. Na hasira tu. Haleluya. Jambo kidogo sana hili, lakini lina magumu katika maisha ya kwenda mbinguni. Amen. Jambo ndogo sana hili, lakini lina uzito katika safari ya kwenda mbinguni. Unapoingia katika hasira, ni ibada la sanamu. Unaweza kuabudu sanamu bila kuelewa kulingana na hasira ulio nayo wewe. Kwa hiyo ogopa hasira. Biblia inasema ya kwamba tusiwe na hasira zaidi. Tusiwe na hasira zaidi. Akina mama, tuweni hasira. Tuweni hasira. Vijana wetu, tuweni hasira. Tuweni hasira.
Kwa Bethsaida tueni hasira. Mna hasira ninyi ninyi. Ndio Mungu aniambia niwaambie habari za hasira. Tueni hasira katika uimbaji. Ha? Shikyo songolwa nana loko nana loko no abinus. Omo ya ole. Shikyo onda bibi omo tenda ini. O ya ole. Wabembe wana mezari ambao wanasema kwamba tasongolwa chulu nasalo ole umangwe. Haleluya. Ndio mezali za Kibembe hiyo. Haya yote mezari tumeyasema hivyo kwa sababu tupo katika Wabembe. Tungekuwa katika Wafaransa tungewaambia Wafaransa, tungeweka mkaramani pale. Lakini tunapenda ninyi muelewe tunakwenda wapi. Malengo yetu tunakwenda wapi. Hasira inaweza kufanya wewe uabudu sanamu. Kwa maana yale mambo ambayo tunakwenda kuyataja pale ni mambo ambayo shetani ameyaweka. Chuki, kiburi, huzuni, masengenyo, uchawi unatokana na hasira tu. Hasira inakwenda kuzalisha mambo hayo ili yatumike kazi katika maisha yako. Na unakwenda kuingia katika ibada la nini? La sanamu bila kuelewa. Unaabudu sanamu bila kuelewa kwa sababu ya hasira. Ndugu zangu mpendwa, nimependa kuambia ya kwamba badili maisha yako katika mwaka wa 2026. Badili kabisa. Mambo yote umeyaacha, lakini bado wewe una hasira kali. Lakini leo ningetamani usiabudu sanamu kupitia hasira ulio nayo. Usiabudu sanamu kupitia hasira ulio nayo. Nyumbani kwetu tulikuwa na kijana mmoja. Huyu dada anamjua huyo. Huyu dada anajua huyo Penina, huyo mke wako. Huyu kijana huyu alikuwa na wake wengi sana. Huyu kijana alikuwa anaishi pale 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 Kubamate pale. Wenyewe wanajua kwetu nyumbani Kubamate. Mchungaji ndiye anajua. Mchungaji anajua. Wengine wote wajua. Hata mama anajua. Piko mama tu. Yeah. Piko mama tu. Aha, hao wanajua. Yaani ni kutoka Lusenda tu unavuka kale ka kilalo tu unaingia Bamako. Walikuwa wanaita Bamako. Huyu kijana alikuwa, nitataja jina lake, Wamati wajue hiyo. Alikuwa anaitwa Juma. Sasa huyu kijana wakati bado alikuwa kijana alijenga nyumba yake nzuri tu. Akaoa mke wake wa kwanza. Sasa unaona alichokifanya yule kijana wakati alipokuwa na huyu mke wake wa kwanza, kama walizaa watoto wawili kama watatu kama wangapi, wakakorogana. Wakati walipokorogana, huyo mwanamke akaenda kwao. Mwanamke alipoenda kwao, yeye akaona kwamba ile chumba ambayo alikuwa analala na yule mwanamke lazima afanye nini? Abomoe. Na ule mlango ambao alikuwa anaingia na yule mwanamke lazima afanye nini? Abomoe. Unaona hasira, akili hasira. Akachukua ule mlango ambao alikuwa anaingia na yule mwanamke akabomoa. Akakata mlango mwingine kwenye nyumba. Kile chumba ambacho alikuwa analala yule mwanamke akabomoa, akatengeneza chumba kingine. Ule mwanamke akaenda na vyake. Unaona hasira inabomoa kitu cha miaka. Bwana Yesu aturumie. Hasira hiyo ni pepo hiyo. Anabomoa kabisa, anabomoa na watu wanafika pale wanamjibu, unafanya nini? Mimi huyu mwanamke namchukia. Hata sipende mahali ambapo tulikuwa tunaishi sisi wawili tukae. Huyu mlango unabomoa. Na kuishia kwa huyo, huyo mwingine akaenda, akachukua mwingine akabomoa tena. Umuulizia huyo. Nyumba yote imejaa milango, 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 milango za kubomolewa. Bwana Yesu aturumie. Nyumba hii ilikuwa inajaa milango, milango. Akioa huyu anavunja, huyu anaenda anakata mlango mwingine. Kwa hiyo anatumikishwa na pepo ya nini? Ya hasira. Ilikuwa pepo.
Hiyo yake ilikuwa champion.
Yupo, hajafa, yupo huyo kijana. Mke wangu anajua pale kwetu pale Juma. Hasira inakufanya wewe usiwe vizuri na inaweza kukosesha wewe mbingu. Kwa hiyo nimependa kusema ya kwamba watu wa Mungu, ondoeni hasira. Watu wa Mungu, punguzeni hasira ambayo mnayo. Mna hasira. Hata kuna watu wasema hata na watu wengine kwa sababu ya hasira. Mahali mtu anapokaa akae. Majuzi tulikuwa shuleni huko. Tulikuwa shuleni au walimu wetu wazungu, watu wakaanza kutuuliza, wewe maisha yako yako wapi? Wengine wakasema mimi nakuwaga na hasira sana. Mimi nikiona mtu siwezi nikaseme. Wakaanza kucheka. Watu wakasema mambo mengi. Kuna wengine wakasema kwamba mimi nikiwa na hasira siwezi kuingia hata pale wengine wanaingia. Na hiyo ni hasira. Kumbe amejazwa na pepo.
Kwa hiyo inayopenda kusema katika mchana wa leo, tuondoeni hasira. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso, soma hapo sasa 20, wazi 27, wazi 26, usome hapo, tumalizie hapo. Waefeso 4:27, soma hapo sasa.
Nasoma Efeso 4:27 inasema, wala msimpe ibilisi nafasi.
Ehe, soma hapo. Wala msimpe ibilisi nafasi. Soma.
Imeisha, nisonge mbele.
Basi malizia hapo. Wala tusimpe ibilisi na nini? Nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, tusimpe ibilisi nafasi katika maisha yetu. Watu wengi wana pepo ya hasira. Biblia inasema usimpe ibilisi nafasi katika maisha yako. Haya mambo ambayo tumeyataja hapa yasikufanye wewe ukose mbingu, ukose baraka upate kwako. Na Bwana atubariki katika neno lake. Amen.
Amen.
Amen. Jamani, mbarikiwe wote waliosikia neno la Bwana katika siku ya leo. Tunataka kuomba kwa ajili ya hasira. Tusimame.
Hakuna maswali, mchungaji.
Kuna maswali. Tusimame. Tusimame. Yeyote tusimame tuombe kwa ajili ya